Sasa tena twende. Serikali ya Ruto tutam, si tutam. Hii ni gari ya tano. Karibuni kwa Eldas. Karibuni.
We thank you very much. I'm sure because of this perennial understaffing which you are facing in this region.
Hakutakuwa na Mkenya yeyote ambaye atapoteza maisha yake juu ya kukosa chakula. Serikali imetoa pesa mingi kutoka Disemba mpaka mwezi huu ya pili. Serikali ya Kenya imetumia shilingi bilioni 6 kutafuta chakula kuhakikisha kwamba our national strategic reserve food iko na chakula ya kutosha. Jameni, kusije kukapatikana Mkenya yoyote ambaye atapoteza maisha yake juu ya kuwa hapati chakula. Serikali ya Kenya ya Mheshimiwa William Ruto, kiongozi wetu wa taifa, iko na chakula. Ni jukumu ya viongozi wote wale ambao wamechaguliwa, a county disaster management team, county security team, mkae chini na kuanzia next week nazunguka tukikaa chini with those teams in 23 counties of the Republic of Kenya to ensure no Kenyan who is going to lose his or her life for lack of food.
We appreciate what the government of His Excellency William Ruto has done for this region. You have seen for yourself the tremendous development on education, the tremendous infrastructural development in this region. It is not what you have been told. It is not the propaganda going round. Kuna watu hawaamini kuna Kenya ingine. Chakula iko hapa. Mimi leo nina furaha kwa sababu ile chakula ililetwa hapa ni kwa sababu ya huruma yako, ni kwa sababu ya bidii yako, ni kwa sababu ya ofisi yako. Na mimi nataka niwaambie wale watahusika, chakula ambayo tumeletewa na serikali, bwana commissioner, hatutaki na tunataka ifike kwa wale maskini ambayo wanahitajika kusaidika. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu ofisi yako imejitolea, na sisi tutafanya bidii.